Watu bado kama wana uhitaji hivyo kuona Manzoki akija akicheza Simba. Pengine kwenye utafiti zako, kwenye dodoso zako, ni kipi ambacho umekipata kipya?
Ukiachana ile, mimi nilisema toka mwanzo, nilipata bahati ya kuonana na Manzoki mwenyewe akiwa hapa, akasema mimi bwana Simba safi na nakuja Simba kabla wamemalizana naye, akasema mimi nakuja Simba, na hata akasema mimi utaona bwana, mimi nyinyi mnamsifia Mayele, utaniona mimi.
Kwamba imeisha.
Mimi bwana nakuja kuwa mfungaji bora hapa, au kama sio mfungaji bora basi kuisaidia timu kufunga mabao mengi. Ilivyokuja kutokea ile issue sasa, nimeona nasikia kuna hizo contradiction. Moja wapo ni hiyo timu yake nasema ina mkataba, yeye alipofanya interview nyingine akasema hana mkataba. Lakini cha mwisho ni kwamba miezi imebaki miwili, lakini timu yake inataka fedha nyingi zaidi. Taarifa zangu nilizozipata mimi katika uchunguzi wangu kwamba wale wanataka dola 300,000. Sasa ukiangalia dola 300,000 kwa mkataba wa miezi miwili, unaona wale kama wanataka kumkomoa aidha Manzoki mwenyewe au Simba. Jambo ambalo mimi naungana na Simba, hata mimi siwezi kukubali kumnunua Manzoki kwa dola 300,000 kwa mkataba wa miezi miwili. Itakuwa ni kuchezea hela katika kiwango kilichopitiliza, na inawezekana ndio maana inawafanya Simba wawe na subra au wajaribu vitu vingine, kama ambao sasa hivi unaona wanajaribu kusubiri au kupata kile alichonacho, leta mzungu, umeona. Lakini kama angekuwa Manzoki amekuja, naamini singekuwa hivyo. Narudi kwenye ule ushauri wangu, nilisema kwamba Simba kama wangeona ameshindana na Manzoki, angalau basi wangemwacha mtoto wa mapurukushani pale mbele kama no, wangemwacha labda Mugalu.
Kagere labda.
Lakini kama wangetaka mtu wa kumalizia, mimi nilikuwa naamini mtu kama Kagere bado angeweza kufunga sana kwa kipindi hiki, kwa sababu kutokana na timu amepata ina watu wengi wana spidi, akibaki pale kama mtu wa kutap kumalizia yale mambo angeweza kufanya vizuri zaidi, afu wakasubiri mpaka wakimalizana na Manzoki basi wangeweza kuachana na huyo mtu. Lakini kwa sababu hii imeshatokea, mimi ninaweza kusema kweli Simba bado inahitaji mshambuliaji wa kati type ya huyo Manzoki au type ya zaidi ya hiyo, kwa sababu umeona hata Simba hivi wamecheza, hata wachezaji wote waliofunga wa Simba ni midfields. Hauwezi kaenda na timu ukasurvive muda wote ukiwa unatumia midfields peke yake. Lazima uwe na striker ambaye ni natural striker, akisimama pale anaweza kaifanya kazi yake vizuri na kuisaidia timu kulingana unacheza na timu gani. Utacheza na timu mfano kwenye Champions League utakutana na timu zina watu wakubwa pale katikati, ndani wa kuruka nao juu. Maana yake itakuwa kila mpira ukienda ya kichwa ni disadvantage kwenu, na hamwezi mkacheza mechi nzima yote mkipiga cross za chini tu. Lazima kutalazimika wakati fulani kama wamewablock sana mpeleke mipira juu, nani atafunga? Kwa hiyo lazima Simba waendelee kupambana kuhakikisha either kama ni Manzoki, lakini kama imeshindikana kuangalia namna walionao. Kiombo mimi simdharau, anaweza kufanya kitu kizuri. Boko tunamfahamu, lakini ndio hivyo taratibu anaenda anashuka kutokana na umri. Dejan bado hajaonyesha kile kinachotakiwa. Kwa Simba lazima wapambane kuhakikisha either hawa wanaimarika au wanaongeza nguvu ya huyo mtu mwingine.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mimi nataka niongezea hapo hapo. Jana Simba wamecheza akiwa na first number 9. Hii inatokana kwa sababu mwalimu amwamini Kiombo, Dejan pamoja na Kibu Denis.
Kucheza na hiyo first number 9 ni kocha. Unajua sasa hivi kocha ukiangalia kutokana na ugeni wake anaenda na aendelea na kijaribu kikosi chake, kwamba mfano kama jana unaona amefanikiwa, anaweza kaendelea kucheza vile, lakini ukiona kama angefeli angeweza kubadilisha mapema sana. Na wakati mwingine kocha anakuwa forced kutokana na wachezaji, type ya wachezaji alionao, lakini bado kuna mechi zitamlazimisha kuwatumia wachezaji wakubwa kama kulingana kwa wanaokutana nao, timu wanaokutana. Mfano kama jana defender wakati ni Kelvin Yondani, si ndio? Kelvin Yondani sio mtu ambaye unaweza kusema ni mkubwa sana, anaweza kaleta shida, lakini ukutana na timu ambazo ma defender wale wawili wote ni wakubwa, midfield hapa holding nine ana umbo kubwa, hauwezi kuwatumia au first number 9, utalazimika kutumia watu warefu ili kuhakikisha kule mapambano bato ya juu, si ndio? Inakuwa sawa kwa sawa, au nyinyi mnaweza kuzidi, kwa sababu kama wakiwazidi sana nyinyi, manake wanakuwa wamepunguza advantage kama nilivyosema ya kutumia mipira ya juu. Kwa hiyo haya yote yanawezekana, na naamini paka sasa bado kocha Zoran hajapata kikosi cha kwanza, na especially kama unazungumzia kutoka katikati kwenda juu, kwa maana yake ataenda anajaribu anajaribu mpaka atakapokuja kupata uhakika. Lakini kwa mchezaji kama Chama, obvious sasa hivi kwa kocha atakuwa ameshapigilia msumari kwamba huyu tayari atakuwepo, either atacheza pembeni au atacheza namba 8, lakini lazima nitamtumia kutokana na mchango wake mkubwa ambao anauonyesha.